Tumekaa na kujiandaa kwa ajili ya kuweza kumjua Wafirethi kwa undani kidogo. Pengine wengine wanashuku, wanawaza Wafirethi ni nani?
Mhm.
Eh?
Mhm.
Wacha tuwachezee kidogo tu baadhi ya vituko vyake kwenye kile kipindi cha Papa Shirandula ambacho kinakuja kila Alhamisi.
Tuambie vitu ngapi? Eh?
Mbili.
Mbili. Unatakaje na Njoroge?
Kutaka na Njoroge.
Wewe na urafiki yako ya Njoroge, hakuna kitu tabia Njoroge mzuri ya kujenga boma yake ni kubomoa tu. Na Shirandula, kama ni Njoroge unataka si uniambie tu nikuachie umuoe.
Wewe Shirandula, hebu niangalie vizuri. Hebu angalie sister yangu.
Angalie.
Unaharibu boma yake. Eh, kazi yako ni hapa watchman ama ni kuharibu boma za wenyewe? Eh? Hebu niangalie vizuri wewe mwanaume, ama nikuinue hapa saa hii. Eh?
Hebu sema vizuri.
Sema vile unasema saa hii.
Kama ni harusi Shirandula, useme tupange harusi, mfanye harusi na Njoroge tuache kushinda tukisubuana na ni useme. Ala?
Tuambie ako wapi ama tukuharakisha hapa saa hii.
Sema Shirandula, sema. Na usinisukume.
Hebu tuambie vile unataka na huyo mwanaume. Ama umepangaje na yeye?
Na si useme.
Mimi
Sema. Sema.
Usinisukume, eh?
Sema. Ala?
sasa nilikuwa nauliza.
Usinisukume wewe.
Na
Habari ya siku mingi mami.
mzuri sana, Bwana asifiwe.
Hey, amen, amen. Eh? Za kupotea.
Mzuri sana.
Kanze, naona pia kina Bob kidogo pia walikuwa wanafurahishwa na mchezo huu.
Yeah.
Huko juu wamepotelea kidogo, anapitiliwa, anaambiwa akate, kisha hataki kukata, ataka kuendelea kuona vituko vya Wafirethi.
Maanake nasikia down south. Aha.
Mtazamaji, tutaanzia hapo kwanza Wafirethi, kabla hatujajua jina lako kamili na umetoka wapi.
Mhm. Yes.
Yule mama pale kwenye kipindi, manake wengi wanauliza, je, ni dadako?
Huyo Momo. Okay, kwa kusema kweli Momo si dada yangu.
Mhm.
Tumefanya kujuania tu kwa hiyo industry.
Mm.
Yeah.
Haya.
Kwa hivyo hatuna uhusiano wa udada ama nini, ni ile tu seme mwili zinatoshana ama watu wanafikiri ni dadangu, but hapana.
Mhm. Haya basi, mbali na Wafirethi wa Papa Shirandula, tueleze wewe ni nani ili mtazamaji kule nje apate kujua.
Ametoka wapi?
Okay.
Mhm.
Majina yangu kamili nimeshaeleza hapo awali. Naitwa Hanita Njoki Mwaniki na mimi ni mama, naishi eneo ya Rimpa. Yeah.
Ukisema labda wewe ni mama, manake maswali mengi yanauliza, je, Mama Firethi ana miaka mingapi? Ameolewa, ameonekaniwa?
Ana watoto?
Okay, kwa miaka si mingi sana, tuseme haijagonga 30.
Mhm.
Haijagonga 30.
Iko tu hapo.
Yeah, maanake mwanamke huwa hasemi miaka yake, sio?
Naweza isema
Oh, haya basi, haya.
Tu.
yeah, I'm 28 years na hiyo ndio miaka yangu. Yes.
Umetueleza kuwa wewe ni mama. Sasa ni kumaanisha kuwa umeonekaniwa, na kama una watoto ni wangapi?
Yeah. Okay, mi ni mama, nina watoto wawili wa kike. Yeah.
Na kuolewa?
Kuolewa bado, lakini
Yupo mtu, yupo mtu.
nina mchumba ndio, na okay, tuko nayo matarajio maybe kanzi ile siku ndakuja hapa siku ingine, pete mkononi na unaona wewe behave.
Mhm.
Wedding show nayo pia tutakuona pale. Sawa sawa.
Ndawaita wedding show pia.
Sasa basi, katika kile kipindi wengi wanadhani kuwa wewe ni bibi yake Njoroge, na wanauliza iwapo wewe si bibi yake Njoroge, yule mke wake wa kweli, je, huenda akaona kwamba pengine kuna uhusiano kati yenu kwa sababu ya kile kipindi?
Okay. Mimi si mke wake Njoroge. Njoroge tunahusiana tu kikazi. Na mke wa Njoroge hata hawezi tushuku, manake yeye mwenyewe ni rafiki yangu sana, so hawezi kuwa na hiyo ati anafeel ati tunaweza kuwa na hii na hii na Njoroge, hapana. Yeye anaelewa ni kazi, na hivyo hivyo pia tunachukulia na Njoroge kama kikazi. By the way, sio hata tuona tukimaliza pale kila mtu kivyake. Kwa hivyo sisi tuonana tu wakati wa kazi.
Mhm.
Yeah.
Mhm. Mbali na usanii, labda kwanza uweze kutueleza kiwango chako cha elimu, maanake watu wengi wanauliza, alafu utueleze ni vipi uliweza kujitosa katika nyanja ya usanii.
Okay. Upande wa elimu tumesoma.
Mhm.
Kusoma tumesoma kiasi cha haja ambapo huwezi shindwa na gari za kuenda kwenyu. Kusoma tumesoma, though si hivyo sana lakini tumesoma. Umeuliza nini ingine?
Umeingia vipi katika nyanja ya usanii?
Okay, katika usanii nilianza kitambo, tuseme nikiwa mtoto. Bado shuleni nilikuwa naigiza igiza pale.
Uliona shule ya upili gani kidogo nikuulize?
Masai Girls.
Masai Girls.
Yeah. So nilikuwa naigiza igiza pale, nilikuwa mwigizaji kutoka hata nikiwa mtoto, hata mamangu alikuwa ananiambia wewe, hiyo katuni yako wewe sijui itakufikisha wapi, lakini nashukuru Mola imenifikisha mahali imenifikisha.
Mhm.
Yeah.
Mhm.
Sawa, sasa tuulize Swali ambalo wengi wanauliza na utatuomba samahani iwapo kidogo tutakukwaza. Tunauliza, je, unapokutana na watu kule nje, wengi wanataka kuuliza, wanakuona kwamba una mwili mkubwa, na wengi wanauliza iwapo hungependa kupunguza kilo kidogo, pengine ungeingia katika kile kipindi chetu cha kila Ijumaa cha Slim Possible. Sijui maoni yako ni yapi?
Enyewe kusema ukweli, mwili yangu siwezi taka kupunguza. Naweza ipenda ikae vile ilivyo, manake I like the way I am na nasikia comfortable, I'm comfortable, and by this is nikiambiwa nita slim kesho naweza lala nikienda.
Kwa nini?
Sijui staki, hata tu nikae hivyo nasikia niko poa, hainisumbui yani.
Haikusumbui. Na unapokutana na watazamaji pale nje, pengine huwa wana hisia gani kwako na wewe unaweza kutangamana nao kivipi?
Kwa hivyo Okay, tuseme zile changamoto mingi napatanaga nazo maybe pale nje ni pengine mtu amekuona anajaribu kuona ni wewe si wewe. Sasa katika ile harakati anaona hapana, unajua watu wengi maybe anafikiria nimevalishwa vitu si mwili wangu. Sasa utapata mpaka mtu amekuja amekushika mpaka anataka kupinch ndio amini kweli unasikia ule uchungu, wewe ni mtu ndio anataka kuamini kweli unaisikia ile uchungu, kwa hivyo wewe ni mtu. Kwa hivyo mpaka unasikia mtu anakuuliza is that really you? So yeah, hizo changamoto tunapatana nazo mingi sana.
Je, we uhisi vipi? Labda unaona kwamba amekudharau ama?
Okay, huwa sibebi na ule uzito, manake siwezi chukulia ati mtu amenidharau ama nini. Unachukulia tu ni ile tu amekuwa surprised. Yani ni vile tunaweza ona mtu yeah, hivyo tu. So sichukuliagi kwa makosa ama kama amenidharau ama kama amenibeba aje, ni ile tunaweza ona mtu ushtuke kumbe ni yeye yani, kumbe huwa hivyo. Yeah, hivyo tu. So unaichukuliaga tu rahisi, yeah.
Mbali na usanii, Anita, tueleze unafanya kazi gani nyingine?
Okay, mbali na usanii nafanya biashara mbalimbali na at the same time niko na watoto nalea orphans kidogo kidogo. Na nikiwa huko nje bado niko na group yangu ya vijana ambaye tuna hata kuna tumetoa kanda moja inajiita Opposite Love. Ni comedy but at the same time iko na message. Yeah, iko na message inaongea kuhusu hii ndoa ya jinsia moja. Yeah. So niko tu busy yani.
Wengi wangetaka kujua ulianza kuingia vipi katika mchezo huu wa Papa, manake wengi wamejaribu lakini wanaona hawapati nafasi.
Okay. Katika kuingia kwa Papa, wacha niseme kwanza nimshukuru Njoroge sana. Yeah, nishukuru Njoroge sana manake yeye alikuwa anajua mimi ni msanii lakini sina ule wa unajua kuingia pale ndio uonekane kwa screen inakuwa ni ngumu. But Njoroge alinijaribia akanijaribia mpaka akanisaidia. So namshukuru Njoro sana. Njoro, salute you. Yeah, so niliingia hivyo na nikajipata huko, although nilikuwa nafanya bado usanii nje, kama bado sijaingia on screen, nilikuwa nazifanya nje sana. Yeah.
Je, kuna wakati ambapo ushawahi kutana na shabiki labda akakufanyia vituko? Manake wengi hapo huja wakasema kwamba lazima wawasalimie, labda wakati mwingine labda hauna ile furaha.
Yeah. Ni kweli kuna wakati unajua mtu ni mtu na binadamu ni binadamu. Kwa hivyo kuna ule wakati utaamka ujisikie leo hauna ile mood ya kuongea na mtu. Sasa sijui na hapenigeje sababu huo ndio ule wakati sasa wanaambianaga leo ndio leo. Ukipatana na kile umepatana na yeye, hey, Wafire this, sasa anataka kukuuliza maswali, anataka umjibu and maybe you're not in that mood. So okay, ni changamoto tu but it's life.
Pengine kidogo uzungumze kama Wafiredhi, maanake watu wanataka kuthibitisha kwamba ni wewe, hawaamini kwamba kana kwamba unaweza kuzungumza vizuri hivyo.
Okay.
Sasa utatizama ile kamera iliyo pale mbele yako.
Okay. Mimi ni Wafiredhi. Si ati ni kubadikwa, ni mimi ni Wafiredhi. Si ndio kaze? Si hata umeona mimi ni Wafiredhi? Eh? Si ndio? Mimi ni Wafiredhi.
Ndio nimeona.
Na Njoroge nipate umepika. Nikitoka hapa nipate hujapika uone vile nitakugonga.
Umezungumzia swala la kumgonga wewe Njoroge, na kuna wengi wanauliza kwa nini unapenda kumwonea Njoroge
Kumwonea.
Okay.
na kwa nini unachukua pesa zake, mbona humwachii pesa zake?
Okay, pesa za Njoroge siwezi mwacha achukue. Manake Njoroge akichukua zile pesa hata chakula pale nyumbani hatutapata. Manake yeye akishazichukua washikane na Shirandula. Haya basi kwa busaa.
Yeah.
Umezungumza kuhusu wewe kufanya kazi na vijana ambao unawakuza katika usanii, na pia kuna wengine pale nyumbani kwa hivi sasa pia wanaangalia na kuona pengine mimi ningeweza kuwaje ama ningefika wapi, ningefikaje pale.
Yeah. Ni kweli? Okay.
Maanake umetueleza kwamba umeanza usanii ukiwa mdogo na imekufikisha pale imekufikisha, na umeona matumaini yake na umeona mazuri yake.
Yeah.
Kwa hiyo ungeweza kumpa matumaini ama kumpa mawaidha mawili matatu.
Okay, mimi ile kitu naweza ambia ule mtu ako pale nje ambaye anajihisi yeye ni msanii. Unajua msanii hujihisi, ambaye unajihisi wewe ni msanii na uko na hiyo talent, kwa sababu hata niseme usanii ni talent. Mimi ile kitu naweza kuambia, tia bidii, tia bidii, usichoke. Usichoke, tia bidii kabisa na Mungu atakufungulia hapo pengine. Yeah. Mimi naweza tu waambia hivyo, msichoke, tieni bidii. Hii industry ni kubwa, kazi ni mingi, mtapata, usichoke. Yeah.
Je, katika ukiangalia katika upande wa nyanja za kuigiza upande wako, je, kuna jambo fulani ambalo limewahi kukupata ambalo hukuwahi kulipenda katika wakati huu wote umefanya mchezo wa kuigiza?
Tuseme kwa mchezo wa kuigiza sidhani kuna jambo lishanipata ambalo silipendi, manake mimi napenda kuigiza sana. Kwa hivyo mimi I think kila kitu kwangu nikiwa kwa kuigiza ni sawa, sababu naifanya, okay, naifanya juu naipenda. Yeah.
Kwa hivyo kila mahali ulikokuwa ukienda, labda ukitafuta nafasi ya kuigiza, ulikuwa unapata nafasi?
Okay, hapana, sikuwa napata nafasi. Sikuwa napata nafasi, pole, sikuwa nimekuelewa vizuri. Yeah, unaweza enda mahali uambiwe kuja next week, kuja next month. Umezunguka kabla ufike mahali umefika, umezunguka sana. Yeah.
Basi katika ile hali ya kumalizia malizia, kuna wengi wanakupongeza kwa ajili ya usanii wako, ustadi wa usanii wako katika kipindi cha Papa Shirandula.
Okay.
Wengi wanasema kwamba wewe huwachekesha sana, na wanapokukosa kwenye kipindi kile huwa wanaona ni kama ambaye Alhamisi yao haijakamilika. Wengine wanasema umrembo si haba, walikuwa wadhani uko vile, wamekuzoea kukuona na wale maguo makubwa makubwa. Sasa tuna jukumu moja hapa ambalo watazamaji wanataka tulikamilishe, na jukumu hili naona ndo litatumalizia Nipashe Weekend.
Asante.
Wengi wanasema tunapoleta wasanii ndani ya studio tunawasimamisha, lakini wewe leo hatukukusimamisha. Sasa tunaomba utuondolee deni, usimame ndo watu wajue ya kwamba ni wewe.
Uko sawa lakini.
Ah, niko sawa.
Haya,
Haya, sawa.
wajue ni vizuri, manake wengi utakwenda usimame pale jukwani kidogo ndo waweze wakuone vizuri.
Okay.
Haya, mtazamaji, unaweza enda wakuone vizuri, manake hawaamini kama ni wewe.
Ni mimi. Ni mimi najua mpaka swag.
Haya. Eh?
Mpaka maswag najua.
Eh?
Ah.
Na mtazamaji, kama ulivyojionea mwenyewe, basi ni kwamba ni Wafirethi, wanasema cha ukweli.
Aha. Aha.
Cha ukweli.
Cha ukweli. Kama vile Msafari anavyosema.
Bila shaka. Na bila shaka mtazamaji umeweza kumfahamu, na japo muda kidogo umetupa kisogo, angalau umeweza kukata kiu ya kujua yeye ni nani.
Yeah.
Bila shaka.
Manake watu wengi wanashangaa baada ya kusema miaka yake, wanasema kwa hakika labda runinga hudanganya sana. Hata sisi ni wembamba, lakini runinga kidogo hututoa nono.
Kweli.
Wajitetea Lulu.
Acha jitetee. Manake naulizwa hapa mbona nimenona sana, nasema ni runinga tu.
Ni runinga tu.
Mtazamaji, tunasema shukran sana kwa muda wako hadi siku ya Ijumaa Maulana atakaporidhia.
Bila shaka.
Umekuwa nami Lulu Hassan.
Kiarie.
Haya.
Hebu ongea kidogo tukiwa tunamaliza maliza. Mimi naitwa Kanze Dena mtazamaji, tuonane Ijumaa ijayo.
Aya, mimi sasa labda nisalimie mafans. Mafans mko sawa?
Kiwa Fereti.
Alafu ongea na Njoroge, ongea na Njoroge.
Wafirethi, Kiarie hapo nyumbani na maboys, I salute you, nawapenda sana mafans. Muendelee na muendelee kutuvotia. Tutajaribu vyovyote tuwezavyo tuwafurahishe. Ukitoka pale kazini uko na stress, unakuja na kujazz.
Haya sasa.
Si ndio? Poa poa.
Haya.
Okay, shukran sana mtazamaji, tukutane siku ya Ijumaa Maulana atakaporidhia. Kwa heri.
Onana.
Unajua nimetoka kanisani na nikatumwa na pasta niweze kutembelea mama wenzangu nikiwaambia ya kwamba tunaweza funga siku 3 ama wiki moja tukiombea nchi yetu. Kufunga.
Kufunga. Mkiwa na nani?
Yani kufast. Unaelewa?
Kufunga yani tusikule.
Tunafunga.
Na sasa hiyo kufunga ndio tutafunga kuanzia lini?
Tunaweza anza hata wiki ijayo.
Hiyo
Hii wiki inakuja hii.
Nimefurahi, nilikuwa nafikiria tunaanzia leo na unaona ndio natoka tu viazi ya jioni hapa.
Si
Ziwe tano. Hebu kwanza nikumbushe hizo salamu zenyu mnasalimianaga aje?
Asalamu alaikum.
Wasalamu alaikuni.
Asalamu alaikum.
Ah, wachana nazo. Sasa na nini unaniangalia hivyo kama ni kama umeona jini? Uone nimeenda slim slim so possible.
Hata sidhani kama ameniona, mimi ndo nimemuona.
Wewe tu ndio unamuonaga. Wewe tu ndio unamuonaga. Na hata naonaga tu nikikuja.